Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Peter Karim. Ninakuletea ushuhuda huu mkubwa sana. Nimefundisha somo kwa habari ya ufahamu wa rohoni. Shetani anafunga watu ufahamu wa rohoni kwa njia mbalimbali, lakini iko njia mojawapo kwa kupitia nywele. Nywele za utoto, mtoto anazaliwa wananyoa zile nywele, lakini pia nywele hizi ambazo watu wanakwenda kunyoa saruni. Shetani anafunga watu ufahamu, anawapandikizia mateso mengi kupitia nywele. Sasa nakuletea ushuhuda huu uweze kusikiliza mtumishi wa Mungu huyu ambaye yeye kipindi cha nyuma alikuwa akitumika katika ufalme wa giza na kufunga watu kupitia nywele, lakini sasa ameokolewa, anamtumikia Yesu Kristo. Sasa anakuletea ushuhuda huu ili uweze kusikia namna walivyokuwa wakifunga watu ufahamu, kuwatesa watu kupitia nywele na vitu vingine kadha wa kadha. Lakini pia unaweza ukaona kwenye Biblia Samsoni anafungwa kupitia nywele. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ile ya 16 utaona pale Samsoni anafungwa, Samsoni anateswa, anatobolewa macho, lakini mateso yake, chanzo cha kuondolewa nguvu zake ilikuwa ni nywele. Ziliponyolewa nywele zake ndipo nguvu zake zikaondoka na uharibifu ukaingia kwake. Kwa shetani anatumia pia nywele kufunga fahamu za watu wengi, kushikilia maisha ya watu wengi. Twende ukasikilize ushuhuda huu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana, na kila wakati namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupigania na kutulinda mpaka sasa tulipofika, bali ni kwa neema na rehema yake. Napenda kuwapa ushuhuda mmoja hivi. Napenda kutoa ushuhuda kwa watakatifu wa Mwenyezi Mungu. Kipindi hicho sijaokoka, jinsi ambavyo tulikuwa tunatumia nywele kumfunga mtu, tunatumia mawigi, tunatumia nywele ya mtu, nywele yake mwenyewe tukiipata, jinsi tulikuwa tunafanya na jinsi tulikuwa tunaiwisha yale mapepo ili kufanya kazi zidi ya zile nywele. Namshukuru Mungu kwa kunitoa huko. Ninakumbuka haya maagano vizuri sana. Tulikuwa tunatumia mbinu yoyote alikuwa tukipata nywele ya mtakatifu katika saruni, akienda saruni kunyoa, tayari anapoenda kunyoa saruni, kumbuka kule ni watu wengi wa mataifa, ni watu wengi wa mataifa, na wengine wanamfahamu, na wengine ni mawakala wa shetani, na wengine pia sio mawakala wa shetani, bali ni malango ambayo tunaweza kuyatumia, watu wa giza, watu tunaweza kuyatumia kutenda kazi ya kupata kile tunachokihitaji. Mtakatifu yoyote anaenda kunyoa saruni au mtu yoyote ambaye ametushinda, tumemtafuta awe mchungaji, awe shemasi, awe mzee wa kanisa, tulikuwa tunamkamata sana sana. Wengi wao tunawakamata wakati wanapoenda kunyoa nywele, maana kikawaida tu hivi hauwezi kupata ile nywele, yani huwezi kupata ile nywele wakati ananyoa au wakati wa nini, au tuseme kwamba unaenda kumuibia kichwani kumnyoa. Hapana, ni vigumu, kwa maana tayari moja kwa moja anakuta yule mtu ana ulinzi special Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yule mtu ana kinga tayari, analindwa, sio dhaifu, analindwa. Sasa mpaka tupate kitu ambacho ni njia rahisi au kutumia chanuo, hizi chanuo za kuchanua hizi, maana mtu akishajichanua tayari kuna nywele pia unabakiga katika ile nini, unabaki katika ile chanuo. Tutumie njia ambayo ni ya ziada kupata, na kupata ile pia ni ngumu, kwa maana huwezi kwenda kwake kirahisi kuvipata. Kwa hiyo tukawa tunatumia njia ni nyingi ambazo kuweza kutumia kupata kile, ila zina ugumu kidogo. Ila saluni inakuwa ni lango moja rahisi sana kwa mwanaume kukamata kile kitu. Tulikuwa tukizipata zile nywele, akienda saluni ananyoa, tukazipata zile nywele, tunaenda nazo zile nywele zinafikishwa moja kwa moja kuzimu, maana unakuta ni mtumishi wa Mungu pia anasumbua sana. Kwa hiyo tukishazifikisha, maana ni kila ni madaraja, yani mtumishi wa Mungu jinsi anavyofungwa inategemeana na daraja alilopo yeye, maana wanazidiana nguvu zao, sidia nguvu inazidiana. Kuna mwingine ni mchanga, ila kuna mwingine amekomaa, yani kadiri ya uwezo wa nguvu zake ndivyo, na pia vifungo vyao vinazidi kuwa vinazidi kukaza zaidi. Kuna mtakatifu nakumbuka, kuna mtakatifu pia Tulikuwa tunakamata zile. Sasa tukishapata zile nywele tunaenda nazo moja kwa moja hadi kuzimu. Ukishafika kule kuzimu tunazikabidhi kwa machifu. Wale machifu ndo wanajua jinsi ya kuzitendea zile nywele. Baada ya hapo hivi ile nywele inapitishwa kwenye mashine ya dragon. Ikishapitishwa kwa mashine ya dragon, inachukuliwa nywele ya mwanamke ambaye amefariki. Yule mwanamke amefariki wakati wa kujifungua. Wakati ule wa kujifungua amefariki, kwa hiyo ni mfu tayari. Tunachukua nywele ya yule mwanamke, pia tunatafuta na nywele, tunachukua na nywele pia mwanamke ambaye amefariki akiwa na mimba ya mapacha. Tukishaipata ile nywele ya yule mwanamke ambaye amefariki akiwa na mimba ya mapacha, tunaichukua ile nywele. Na tena tunachukua nywele ya mwanaume ya mzee ambaye ni mzee mwenye kipara mwenye miaka kuanzia 70. Maana miaka kuanzia 70 kuendelea huko, 70, 80, 90 mpaka 100, hao ndo tunatumia. Tukishaipata ile nywele, vyote vinapitishwa kwenye mashine ya dragon. Kwa hiyo tayari vinaingizwa maagano pale, inachukuliwa kitambaa, inawekwa sehemu ambayo ni madhabahu ambayo ya kuweza kuita mapepo yaje katika ile nywele ili tupate kufungamanisha na yule mtu ili apate ile kitu ile agano tunalolitengeneza pale lipate kushika na kutenda kazi. Baada ya hapo, baada ya kupitisha hivyo vitu kuvikamilisha hivyo, tunachukua ile nywele. Nachukua ile nywele vizuri, imeshatengenezwa madhabahu. Ikishamaliza kuconnectiwa madhabahu, hiyo nywele inakuta ina kazi. Kazi yake ya ile nywele kwa mtumishi wa Mungu inachoenda kushika. Inaenda hizi ni athari zake, inaenda kushika, yani inachoenda kukamata kabisa kwamba inakamata katika uharibifu, inakamata upande huu hapa, inakamata na upande ule. Inakamata ndoa. Inakamata ndoa ambayo ni maagano ya ndoa. Inakuja pia inakamata, inakuja pia inakamata uzao wa yule mtu, maana ndoa inakamata pia na uzao, inakuja pia inakamata na akili ya mtu, inakuja pia inakamata na akili ya mtu. Sasa ikishakamatwa akili ya mtu, pia kingine inakuja inakamatwa ufahamu, kuja inakamata ufahamu ambao ni ufahamu wa mtu katika imani na dhehebu lile analoabudu, maana ni mtumishi wa Mungu pia na dhehebu lake, kama ni mchungaji, kama ni mwinjilisti, kama ni shemasi, kama ni mzee wa kanisa, nakuja tunakamata maeneo hayo. Baada ya kukamata maeneo hayo, pia kuna mapepo pia ni lazima yanafukuziwa katika huo uharibifu. Hayo mapepo yanapofukuziwa katika huo uharibifu, kuna jini Sharifu. Jini Sharifu anahusika maeneo haya hapo. Jini Sharifu yeye anasimama katika uharibifu. Kuna jini Sharifu, Ashlani na Maimuna na Swaibu Zinaa. Au tayari moja kwa moja ni mapepo ambao wanakuja kukamata maeneo haya hapo. Kuna Marinamoto, huyu mwenyewe ni pepo. Ni kwa ajili ya nini? Yeye mwenyewe anasimama katika kipengele sana sana, anasimama katika kipengele cha uharibifu. Yaani yeye ni mtu wa uharibifu, ni mtu wa kuharibu, ni mtu wa kuharibu kila anachokiona mbele yake. Sharifu yeye kazi yake akikuvagaa, akikukamata, yeye anakuchenja akili, unakuwa ueleweki, unakuwa ni mtu yani ni mtu wa hasira. Kuna hasira, yani kuna tabia moja kwa moja anaziinua ndani yako ili zipate kutenda kazi, ili usipate kutenda sawasawa na Mungu yeye anavyohitaji utende kazi yake. Unakuwa ni mtu wa hasira, kinajijenga kiburi, inajengeka dharau, yani tabia zote chafu chafu zinaanza kujijenga dhidi yako wewe, kwa maana huyu jini Sharifu yeye ndo anasimama katika hicho kitendo. Kuna huyu jini mwingine anaitwa Hashlani. Kazi ya huyu Hashlani, yeye anapokuja kwako, yeye anakuja anakamata mwanamke anapoingia katika siku zake, anapoingia katika hedhi, anasikia maumivu, yani anakuwa ni mwenye maumivu makali, anamtesa. Anakuwa ni wa kuteseka, yani maumivu ya hapa na pale na kutoka damu mara kwa mara. Yani anaweza akaingia akaenda muda mrefu, alikuwa anaendaga siku 3, akashangaa anaenda wiki. Wengine wanapitiliza hadi wanaenda mwezi, wengine wanaenda hadi mwaka. Wengine wanaenda hadi mwaka. Kwa hiyo katika kwa ajili ya uharibifu zaidi. Kuna huyu Maimuna na pia kuna huyu Swaibu Zinaa. Sasa huyu yeye anafuatilia maagano ya ndoa za majini. Yeye ndo sekta yake sana sana Wanaofanya kazi. Yeye anafuatilia maagano ya ndoa za majini. Ni kama yeye anakuja kukamata, yani unakuta mtu unaota unazini na watu mbalimbali, unaota unazini na baba yako, unaota hata kama ni mwanamke unaweza kuota hata unazini na kaka yako, kama ni mwanaume unaweza kuota hata unazini na dada yako, unazini na wapenzi mbalimbali ambao waishakuja katika maisha yako, ambao ulishakuwa nao, unaota unao. Yeye anafuatilia maagano ya ndoa za majini. Maana kuna wengi mno wanaingia katika mahusiano, anamwahidi binti vizuri, bwana mimi nitakuoa, utanioa, sawa sawa, wanakubaliana vizuri. Inapofika wakati ule kusema kwamba sasa wakati umefika, au watu wanakorofishana, au ile kile kusudi waliokuwa wameahidiana walitimize. Na kati neno la Mungu linasema ndio yako iwe ndio, hapana yako iwe hapana, na mkiahidi ogopeni sana kuahidi. Kwa hiyo mtu anakuta tayari kashatea kutoa ahadi na hajaitekeleza, na mwisho wa siku wanaachana, kila mtu anafanya kwake, wanagombana. Kwa hiyo lile agano linabaki linaelea. Kwa hawa mapepo wanaokuja wanakuja kuinua nguvu ya maagano. So hivyo naye anakuja kuinua maagano haya, ndio maana kuta mtakatifu wa Mungu ila anazini sana katika ndoto. Kwa hiyo tayari wamekamata ufahamu kwa eneo hili. Sasa kuna huyu hapa, huyu Ashrani, huyu jini akiingia katika maisha ya mtu, yeye anakuja kuharibu kila kitu. Yani mwanamke yani akiingia tu katika hedhi au akibeba mimba, ile mimba inaharibika. Kwa hiyo yule mtoto tayari ni mojawapo katika sadaka, ni mojawapo katika kafara ambazo zinatendeka. Haya yote ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili yametokana na hii zile nywele, na ile nywele iliyochukuliwa kwake, au haiza anatumia mawigi, anatumia vitu mbalimbali, anatumia vipodozi, anatumia nini. Tayari hivi vitu na venye ni mojawapo katika haya mapepo, ni lazima yawe navyo, ni lazima yawe navyo. Sasa kuna huyu jini huyu, sasa huyu Hashlani kuna jini mwenzake pia wanakuta wanaambatana naye Zamiat. Sasa hawa ndo wanatumika katika hilo agano la kuharibu mimba zikiwa changa na mwanamke kuingia kwenye hedhi kuteseka. Hawa ndo wanakuja katika huu uharibifu. Kuna huyu Malinamoto, huyu yeye yuko katika kitengo cha uharibifu. Yaani yeye ndio wale watu wanakuja kukamata maisha, yeye anakamata maisha yako. Unakuwa ni mtu ni wa kupanga mambo haya, yeye ndio ukipanga bwana, leo unaweza ukapanga, kesho mimi nataka nifanye kitu fulani, au nataka nitende hivi na hivi na hivi. Nafika kesho kile kitu kabla hujakifanya kinaharibikia njiani, au bado hujakifanya ndio uko katika lile wazo, umewaza wazo zuri, ila inafika kesho kile kitu umesahau. Unaona mbona kawaida tu, acha tu niache, nitatenda wenda siku nyingine. Tayari hicho kitu unakuta ndio hivyo umeshaulizwa. Au unapata hela, unapopata hela yeye tayari amesimama katika maisha yako. Yeye tayari unapopata hela tu, ile hela unaitumia katika yani matumizi, yani unaitumia matumizi ya ovyo, unatumia matumizi mabaya. Yani tayari anakuja kwa kusonga kwa ajili ya uharibifu, anakuja kuiba kwenye maisha yako, yeye anakuja kuharibu vitu, yeye ni mharibifu. Kwa hiyo anakuja kuharibu, kuteketeza kila ulicho nacho. Haya yote yametokana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nywele. Pia kuna watakatifu wa Mungu, ni watakatifu ambao wamempokea Yesu, ambao wamelijua neno vizuri, ambao wamekubali kuacha mapambo, wamekubali kuacha yote. Ila kumbuka nyuma hawa watu walikuwa wanasimama, hawa watu walikuwa wanatumia mawigi, hawa watu walikuwa wanatumia mapambo mbalimbali, hawa watu walikuwa wanatumia vitu mbalimbali. Sasa hawa watu wanapokuja kujua kweli, kumbe kweli ni hii, na wanapoachia, wanapoamua kuyaacha yale mapambo, kuyaacha mavitu yote, wanaomba toba, kwani Mungu anawasamehe. Ila kuna haya maagano hawayavunji, hawavunji haya maagano kipindi hivi vitu wanavitumia. Kipindi wanavitumia hivi vitu hawayavunji haya maagano. Kwa yule mtu atasimama kwa muda mfupi sana, atasimama, atasimama, ila mwisho wa siku hawa mapepo wanaanza kufanya kazi tena, wanaanza mdogo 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 mdogo. Unaanza ukashangaa huyu mtu kile kimuemue kusema kwamba niende ibadani kinaanza kuisha, ile hamu ya ibada inaanza kuisha, yani anatolewa katika mamlaka ya imani. Huyu mtu anaanza kuchukia ibada, huyu mtu anaanza kuchukia, yani kusema kwamba ule muda wa ibada, ule muda wa kuingia kanisani, yeye anaanza kujenga chuki na ibada. Yani ikifika ule muda kusema kwamba leo ni Jumapili, siku za kwenda kanisani, yani yeye Anaona yani anakosa amani akienda kanisani, yani kuna ule mvutano, nenda usiende, nenda usiende, ila mwisho wa siku anachoamua ni kubaki nyumbani, kwa maana tayari ufahamu wake umeshafungwa tayari, kaisha uishwa, utihisho upo mbele yake. Kwa hiyo hawezi kwenda, kwa hiyo atabaki nyumbani tu, atasema ngoja nisikilize ibada kwenye simu, nisikilize ibada kwenye tayari kanisani afanye nini? Haendi. Tayari uharibifu umeshakwisha kufanya nini? Umeshakwisha kupanda, kwa sababu hakuvunja maagano. Anaanza kumchukia mchungaji huyu, kesho na kesho kutwa anaanza kumsema mchungaji wake vibaya. Yani anaanza kufunuliwa, tayari wameshakamata ufahamu. Kwa hiyo tayari kuna uharibifu unaanza kuingizwa mdogo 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 mdogo. Anaanza kumwona mchungaji wake sasa kama ni pepo, anaanza kumwona mchungaji wake yani kwa sababu ameshageuzwa akili, anaanza kuona kile cha mwanzo, mbona mchungaji anatenda vibaya, mbona mchungaji anatenda hivi, na kati mwanzo alifunuliwa kweli na Mungu mwenyewe na akaijua kweli na akatubu, Mungu akamsamehe, ila kitu alichosahau akuvunja maagano hivi vitu alivyokuwa anavitumia mwanzoni. Hivi vitu baada ya muda vinatulia tu, ila kuna muda vitaanza kufanya kazi tena. Vikifanya kazi sasa vinakuja na nguvu mpya na utiisho mpya. Huyu mtu atarudi nyuma kule kule alikokuwa, ataanza kumsema mchungaji vibaya. Kwa hiyo unapoanza kumuona mchungaji, mchungaji mbona yuko sahihi? Kwa hiyo wale waumini wanaanza kuinuka dhidi ya mchungaji. Wanapoanza kuinuka dhidi ya mchungaji, na watu pia wa pembeni walikuwa wameshaamini. Sasa hao watu wanapokuja kuinuka na ni watakatifu wa Mungu wanaabudu hilo kanisa, wanapoanza kuinuka tayari wakianza kuwashuhudia wengine, tayari huku kanisani pia tunaanza kuwashambulia wazee wa kanisa, tunaanza kushambulia mashemasi, kila mtu anainuka na kioja chake, kila mtu anaanza, mbona fulani alikuwa vizuri, fulani alikuwa anajifunza neno, alikuwa ni hivi na hivi. Yote hayo yanatendeka ili kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mafarakano. Hao watu wanapoanza kuongelea yule mtu vibaya, yule mtu tayari hao watu pia wanaingia kwenye dhambi, kwa maana neno la Mungu linasema mwenzenu mmoja akikengeuka mrejesheni, mumuombee. Sasa watu hawatamuombea tena, watu wanasimama wanajiuliza maswali. Wengine wapo ambao wanakasirika ndani, huyu fulani kwa nini afanye hichi kitu, kwa nini aseme hivi na hivi na hivi? Kwa hiyo yale maneno moja kwa moja, yote ni mbinu ya kumkamata mchungaji. Mwenye shida ni viongozi. Hawa wote wanatumika tu kwa sababu dhumuni na nia kubwa ni kiongozi wao. Kwa hiyo kiongozi wao naye akiinuka tu, yale maneno akimuuma, akiinuka kujibishana, tayari pale ameisha. Yaani pale tayari mambo yameisha. Kanisani linaanza kutafaruka, tayari unatupwa mshale wa kushambaratisha kanisa moja kwa moja. Wanainuka wazee wa kanisa, wanainuka mashemasi, wanainuka wengi sana, wanaanza kuinuka, wanaanza kutupiana maneno wenyewe kwa wenyewe. Mwisho wa siku wanaanza kugombana. Tayari ufalme wa anga, wakuu wa uwezo wa anga wa Shomiri tayari anashusha mnara wa majini, unatawala, uharibifu unaanza kutawala kanisani, wanaanza kuuisha roho za wizi. Mara kesho hichi kimepotea, hichi kimepotea, watu wanaingia katika maombi, anaoteshwa mtu ndoto, nimemuota fulani kakichukua kile kitu. Kwa hiyo moja kwa moja wanaanza kufarakana wenyewe kwa wenyewe. Mwisho wa siku mchungaji ndio hivyo anarudi yeye, mchungaji anaachana mambo ya kanisa, anaendelea na kazi zake, au anaendelea, wengine wanaenda kwenye makanisa wanagawanyika, tayari kanisa limekufa. Pasipo mchungaji kuwa na Roho Mtakatifu na kutuliza akili yake, anaanguka kwa namna hii. Kwa hiyo ni moja kwa moja kwa tunafanya hivyo ili kuwateketeza watumishi wa Mungu ambao ni wasumbufu. Pia kikubwa zaidi, pia katika watakatifu wengi pia tuko tunakamata katika, maana kuna watakatifu wengine mkuta kweli ameacha kila kitu, kasimama vizuri na Mungu, atumii mapambo, atumii nini, ila wengi mno tulikuwa tuna, yani mtego mkubwa ulipokuwa, mtego mwingine ulipokuwa umekuwa katika mafuta, vipodozi hivi, maana unakuta mtumishi kaacha mapambo, kaacha kushuka, kafanya nini, ni lazima atajipaka tu mafuta mazuri, lazima atajipaka tu vitu vizuri, vipodozi, vilainishi vya ngozi nini, yani atatafuta kiperfume nini, atapulizia ili anukie vizuri, maana vingine hivyo kaacha, ila hivi kwa wanawake wengi ni vigumu kuacha. Kwa hiyo hivi tayari vinakuta vina mapepo special kabisa, vipodozi vingi sana tayari Special kabisa, vina mapepo. Huyu mtu anapokuja kuvitumia vile vitu vinaanza kumfuatilia, vinaanza yani ni kama anatengeneza agano jingine la kumkamata, la kukamata nafsi yake, la kukamata ufahamu wake. Tayari huyu mtu tukishampata katika hivi vitu, akishapatikana hivi vitu, maana vitu chochote cha kuzimu wewe ukikitumia tayari taarifa moja kwa moja connected, jina lako linajiandika moja kwa moja kuzimu. Kwa maana mtumishi wa Mungu yoyote aliyosimama na Mungu vizuri katika kweli, wachawi wanamhesabu huyu mtu tayari kaisha kufa. Yaani katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza, tayari kaisha kufa. Kwa hiyo kazaliwa upya katika nuru. Sasa huyu mtu anapovitumia hivi vitu, Mungu anamwacha. Mungu anapomwacha moja kwa moja jina lake kule kuzimu linajiandika. Kwa hiyo linavyojiandika automatically tunajiandika. Kwa hiyo linavyojiandika, kwa wachawi wote moja kwa moja tunapata signal kwamba tayari huyu mtu kafungua mlango. Kwa hiyo inabidi sasa tucheze naye. Tayari ruksa iko juu yetu. Kwa hiyo huyu mtu tayari yale mapepo ambayo yalikuwa katika hivi vipodozi, kina Swaibu, kina Swaibu Zinaa, kuna Haslan, Dhamiati, kwa hiyo mapepo Marina Moto, kwa hiyo mapepo moja kwa moja yanakuja yanamkamata yule mtu. Yanapomshika huyu mtu yanamtoa katika mamlaka ya imani yeye na dhehebu analoabudu. Huyu mtu anaanza kubadilika, ni mdogo mdogo. Alikuwa ni mpenda ibada, alikuwa ni muombaji, alikuwa ni muonaji sana. Hivi huyu mtu anaanza kujengeka kitu kingine upya zaidi ndani yake. Alikuwa katika ndoa yake ana amani, ana furaha, anakuwa ni mtu wa kulia ni shida. Anakuwa ni mtu kila siku anaibuka na kioja kipya, kila siku anaibuka na jambo jipya. Yani ni mtu ambaye anaanza kujengewa kimuemue kutoka ndani. Ni mtu ambaye anashindwa kusimama katika uthabiti unaohitajika. Kwa hiyo moja kwa moja huyu mtu yale maroho yanamkamata, yanamvaa huyu mtu. Huyu mtu anaanza kupenda, yani kuna vitu alikuwa havitaki na kweli Mungu alisaidia vikawa vimeondoka, ila vinaanza kurudi. Yani akisikia hata bongo inapigwa na yani automatically tu huku ndani ushawishi unaanza kujengeka. Mchungaji akihubiri kugusa eneo la dhambi, hapa ndipo kuna shida. Mchungaji akihubiri kuhusu ukweli, huyu mtu ndani anaanza kujenga maswali, anaanza kujenga hoja dhidi ya mchungaji. Yale mapepo tayari yanamletea taswira ya watu wanaoishi duniani kwamba mbona fulani watu wengi wanafanya hivi, mbona huyu anafanya hivi, mbona huyu anafanya hivi, yeye kipi ambacho yeye ana wewe unacho, kwa maana wote mko sawa. Mchungaji yani anaanza kumtazama mchungaji kwa jicho jingine katika uovu, ila sio katika utukufu wa nani ila sio katika utukufu wa nani, sio katika utukufu wa Kristo. Kwa hiyo tayari huyu mtu anaanza kujenga hoja, anaanza kuona mchungaji, mbona kitu anachofundisha sio sahihi, mbona mchungaji anafundisha mafundisho ambayo sio sahihi. Kumbuka huyu mtu amerudi nyuma kwa kutumia vipodozi mbalimbali, kwa kutumia mafuta, kwa kutumia perfume. Sio kila perfume mtakatifu wa Mungu. Sio kila perfume mtakatifu wa Mungu ni kwa ajili ya manukato, ni zingine ni kwa ajili ya majini, zingine ni kwa ajili ya mapepo, zingine zina utihisho ndani, ni kwa ajili ya kuita majini na kutenda kazi. Tayari huyu mtu anarudi duniani, anaanza kupenda kujifukizia hudi, anapenda kusikia, yani vitu vingi mno anaanza kuvirudia, anaanza kurudia, ni kama mbwa matapiki aliyotapika mwenyewe ameanza kuyarudia. Kwa hiyo huyu mtu tayari anageuzwa kuwa wakala kipofu anageuzwa kuwa wakala kipofu, anaanza kutenda kazi ya shetani. Huyu mtu haiza anaweza akaanza kutenda kazi ya shetani katika ushawishi wa kuwashawishi wenzake kuona kile wanachokitenda sio sahihi, au anaanza kufanya kazi ya shetani kile anachokitenda na wengine wakione kuwa ni bora, au anaanza kuwachonganisha wale watu, kuwagongesha vichwa ili hao watu wakasirike, wagombane, watoke katika ile mamlaka nini, ile mamlaka imani. Sasa hao watu wakishagombana tayari kanisani wanaanza kujenga makundi makundi, na wanapoanza kujenga makundi makundi tayari wanaanza kufarakana, tayari wanashindwa kuelewana. Kwa wanaposhindwa kuelewana Tayari jeshi kuzimu linainuka hapo moja kwa moja, ngoja limeshaweka asilimia zote kwamba bwana, tayari kanisa tumelipiga, tayari wanapigwa mshale wa mafarakano, watu wengi wanaanza kutolewa imani, hao watu wanaanza kurudi kanisani, hao watu wanaanza kujenga hoja dhidi ya mchungaji, wanaanza kumuona huyu mchungaji mbona sio sahihi, huyu mchungaji mbona anafundisha hichi, mbona wengine wanasema hichi, mbona wengine wanasema hichi. Kumbuka huyu mtu mwanzoni alikuwa analijua neno la Mungu vizuri sana, alikuwa ni muombaji sana, ila huyu mtu sio akipiga goti ni dakika 3. Hawa watu wanaanza kujengewa tayari, yule pepo anavyokamata fahamu za huyu mtu, anavyokamata akili ya huyu mtu, kwa hiyo tayari yuko connected na madhabahu ya giza. Kwa hiyo mtu tayari tunaanza kumuingizia ndoto za uongo. Huyu mtu anaweza akaota mchungaji ana mapembe, ana mapembe huko kanisani, huko madhabahuni ana mapembe, au mchungaji kavaa kipensi, au mchungaji yuko hivi, yani anaonyeshwa vile vitu katika ulimwengu wa roho sio halisia. Kwa hiyo tayari kaishabadilishiwa akili, kaishachenchiwa akili, anachokiona sio sahihi yeye, ila kwa mfahamu wa yale mapepo yanamjulisha kwamba unachokiona hichi ndicho sahihi. Huyo mtu moja kwa moja anaanza kuwachafua wengine, na wakati mwanzoni alikuwa ameshalijua neno. Huyu mtu anachokuta anakisema, akikukuta wewe akakuhadisia wewe ambao bado haya mavitu hayajakupata, unavyomsikiliza tayari kuna nguvu ya utiisho inakuta iko ndani yake. Maana neno la Mungu pia linasema, neno la Mungu pia linasema kabisa kwamba maneno ya yule mwovu ni kama mshale. Maana ukikuchoma unaenda kubomoa yale yote. Kwa hiyo wewe nao utakaolisikiliza unabaki na maswali. Utakapoanza kujiuliza tu maswali, kwa sababu tayari minara majini, minara mapepo, wachawi wameshasimika ngome yao kuwashambulia nyewe, wameshaangaliza kwenu darubini zote. Kwa hiyo wewe tayari moja kwa moja unaanza kukontroliwa na wewe katika ulimwengu wa roho, na wewe unaanza kuviona vile vitu kama sio sahihi ndani yako, tayari unaanza kujenga maswali. Unapojenga maswali tayari umetenda dhambi. Tayari shetani tunaanza kukufuatilia katika uharibifu. Kwa nini? Hayo yote alianza nini? Kwa ajili ya vipodozi, kwa ajili ya mafuta, kwa ajili ya vitu mbalimbali ambavyo tumevitumia. Mwanamke umeacha mapambo, umeacha kusuka, umeacha nini, umesimama katika utakatifu, ila bado wewe una vipodozi, unajipodoa ili sura yako ikae vizuri, unapaka mafuta vilainishe vizuri, kumbe vile vimebeba uharibifu. Mwisho wa siku ndio maana ukuta ni mtakatifu wa Mungu, umesimama na neno vizuri, umesimama na kweli, ila kanisani maombi yakitokea unaanguka mapepo. Maombi yakitokea unajitokeza hizi, unakaa vizuri wiki moja, unashangaa tu wewe mwenyewe ndani unaanza kukosa amani, unaanza kufanya hivi na hivi. Tayari wewe, tayari ile nguvu ya utiisho iko na wewe, kwa kuwa vile vitu ambavyo vilivyovitumia ni mtakatifu wa Mungu, umeokoka, umejua kweli. Na kingine ambacho kinawakamata watumishi wa Mungu, tulikuwa tunawakamata sana, na ninachokuambia ni uhalisia zaidi. Tulikuwa tunawakamata sana katika picha. Ni mtakatifu wa Mungu, amejua kweli ya Mungu, ila bado huyu mtakatifu ametoka duniani, ila bado ametunza zile picha za zamani. Kumbuka zile picha zimebeba uharibifu, zina zile roho. Picha inabeba roho, ina zile roho. Kuna muda anaziangalia, anapoziangalia anasema ama kweli zamani nilikuwa nikipendeza, mnaniona zamani mimi nilivyokuwa, zamani nilikuwa navaa hivi, nilikuwa nabaki hivi. Ndugu yangu, vile vitu unavyokuta umebaki navyo tayari moja kwa moja ile picha ile picha katika ulimwengu wa roho, ile picha ni uhalisia wako na ni wewe mwenyewe unasomeka kule, uko vile vile ulivyo. Maana kingine pia katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu aliosimama na Mungu, wote tayari wanachapa, maana wote tayari wana alama ya Kristo. Kwa hiyo wewe tayari ile picha pia ina roho za uharibifu, wewe unaiangalia, unavyoiangalia moja kwa moja ndani, ile nguvu inayotoka katika ile, tayari umeingia katika tamaa, umetamani. Kwa hiyo kupitia mawazo umetamani, maana umeangalia, umejisifia ni zamani kwa hivi, unampostia rafiki yako anasema ni jamani, zamani ulikuwa unapendeza, ona sasa hivi. Kwa hiyo moja kwa moja uharibifu unazidi kukusonga, unazidi kukusonga, mwisho wa siku unatolewa katika mamlaka ya imani, unarudi mwanzoni ulikokuwa. Kanisani unaweza ukatembea hivi, nyumbani unafanya hivi, unaweza ukatembea hivi. Wengi sana walikuwa tunawashika kwenye perfume, kwenye vipodozi hapa.
Sasa nini kifanyike unapokwenda kunyoa nywele saluni au unapokwenda kunyoa watoto wako? Ombea zile nywele zinazonyolewa pale, kwa sababu shetani anatumia Kuchukua hizo nywele katika ulimwengu wa kutokuonekana. Unapoombea na kuzifunika kwa damu ya Yesu, shetani hawezi tena kuzibeba zile nywele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.